209. Mwenyewe umeona tumetembea, zilizolimwa ni 40. Kwa karibia ekari 169 hazijalimwa. Maji haya yanaenda tu yanapotea. So mimi naomba sana mkurugenzi, mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa halmashauri na diwani wa hapa na mtendaji, tupange mkutano, tuje tukutane na wanachama wote. Wale wenye uwezo wa kulima wasikodishiwe mashamba, wapewe walime. Ikifika masika, wale wanataka kulima kwa masika watarudishiwa walime. Haiwezekani tunakaa tuna eneo zuri, tuna maji, halafu karibia ekari 169 hazilimwi na mnataka tuone ni sawa. Hii sio sawa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, skimu ya Itagata ina jumla ya wanachama 321, waliogawiwa mashamba ni wanachama 209. Ekali zilizolimwa msimu wa masika ni hekali 106, mpunga ni hekali 73, zimetoa tani 105.7. Mazao mchanganyiko hekali 33 zimetoa tani 28.19. Msimu wa kiangazi hekali zilizolimwa ni hekali 40, bado hazijavunwa mpaka sasa.
Hii skimu ya Itagata changamoto ni maji. Mwaka huu tumepata maji machache, kilimo chetu tumevuna magunia machache tofauti na mwaka jana tulipokuwa tunalima.
Serikali inatakiwa tupate mabwana shamba waweze kuchukua vipimo vya ardhi hii. Kwa hiyo hapa hata mpunga hatujapata mpunga kamili wa kulima kwenye skimu hii, kwamba tulime mbegu ndefu, tulime mbegu fupi bado. Kwa hiyo hilo ni changamoto ambayo tunalo. Leo serikali wanakuja, chama kinasema tunataka msilime mbegu ndefu, tunataka mchukue mbegu fupi. Tukija hatupati mazao yote kama pale kwenye maji. Hii mbegu fupi inapenda hapa, unaingizia maji panakauka, ndio inachanua vizuri. Sasa ukilima kama pale kwenye maji, changamoto hiyo huwezi kupata. Hiyo ni nyeri ambayo maji hayaishi mpaka sasa hivi. Angalia mwezi wa 8 huu kuna maji. Sasa leo ukichukua salo ukaenda kuweka pale haikubali. Kwa hiyo ni kitu ambacho serikali ingezingatia tayari kwamba skimu ya Itagata inahitaji mpunga kadhaa, mbegu yake tayari tutapata nani mazao.
Tungeomba wakubwa zetu watu, kama kuna maeneo mengine watatusaidia kuongezea ili tufaidike na kilimo chetu cha mpunga.
Kuona haya mashamba mengi yana visuguu. Hivi visuguu tulikuwa tunaiomba serikali kwa kweli ingetuondolea, kwa sababu shamba linakuwa lina ukubwa wa heka moja, lakini unakuja kukuta umelima robo tatu ya heka, karibia robo nzima ya heka ipo kwenye kisuguu.
Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, ni sikivu kabisa na inasaidia watu. Ije greda iweze kusambaza vile visuguu hata kwa gharama kwamba watu tuchangie kiasi fulani, itakuwa ni bora. Mradi huu ni mkubwa sana, bilioni 2 zimelala pale, lakini mpaka sasa hivi manufaa yake hayaeleweki bado.